Jeshi la Polisi Mkoa wa Kipolisi Ilala kupitia dawati la jinsia limetembelea kituo cha watoto yatima cha Huruma Islamic Development Group kilichopo Vingunguti, Dar es Salaam kwa lengo la kutoa msaada kwa watoto. Hata hivyo, changamoto mbalimbali zinazoikabili kituo hicho ikiwemo mazingira mabovu yanayozunguka kituo hicho yameonekana kikwazo cha maendeleo kwa watoto hao. Akikabidhi msaada katika kituo hicho, ofisa mnadhimu wa polisi mkoa huo Janet Magomi ameizungumzia hali hiyo.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuwaona watoto wetu ambao ni Watanzania, watoto yatima. Watoto hawa pamoja kwa inaitwa Islamic Foundation, lakini inachukua dini zote. Lakini mahususi tumekuja kwa sababu jana ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika. Chimbuko lake ni kule Afrika ya Kusini mwaka 1976 ambapo watoto wa Kiafrika chini ya miaka 18 walikuwa wananyanyaswa, wanapigwa, wanadharauliwa kutokana na ubaguzi wa rangi na kadhalika. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo ilikuwa jana, lakini sisi wana dawati la kutoka mkoa wa kipolisi Ilala ambao nimeambatana na wanadawati kutoka Polisi Kati, Kariakoo, Buguruni, Stakishari kwa maana ya Ukonga pamoja na Chanika. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga mifumo rafiki ya upatikanaji wa haki za watoto ambao ni msingi imara wa kulinda haki zao. Mifumo hiyo ni ipi? Ni kama ambavyo jeshi la polisi tumejikita kutetea haki za watoto katika swala zima la ukatili, na ndio maana tuna madawati ambayo yanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Kwa maana watoto wetu hawa lazima tuwalee, wana haki ya kupata elimu, wana haki ya kusoma, na tunasimamia yale makosa ya kikatili, mfano mimba za utotoni, kulawiti, kubaka na kadhalika, na kuhakikisha kuwa watoto wetu hawa tunawajengea mifumo bora ya upatikanaji wa elimu. Sambamba na hilo, tungependa kusema kuwa tumekuja na chochote kitu kwa sababu watoto wetu hawa kama mlivyomsikia anayesimamia kituo hichi hawana mfadhili. Kwa hiyo na sisi tulipita kwa wadau werevu ambapo tumeweza kupata unga ili watoto wetu waweze kupata ugali. Tumepata mchele kidogo watoto wetu waweze kupata wali, lakini tunazingatia sheria zote na kanuni na maelekezo ya Wizara ya Afya na maelekezo ya serikali kwamba swala zima la kuhakikisha kuwa tunajikinga na gonjwa hatari la korona ni endelevu. Ndio maana tumekuja na vitakasa mikono pamoja na sabuni, na kisha kama mnavyoona watoto wetu wapendwa wamevaa barakoa. Kwa hiyo hilo ni endelevu na sisi kama jeshi la polisi naendelea kulisimamia. Asante.
Kituo chetu kilianza siku nyingi sana ambazo sizitegemea, alikuwa analea marehemu babangu. Kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni, tulifuatiliwa tukaambiwa tuanze kusajili na kufuata kanuni za usajili mwaka 2012. Kwa mwaka huu kituo kina watoto 42, wa kike 20, wa kiume 22. Kimetoa watoto wa chuo kikuu, chuo cha diplomasia na hanja mbalimbali. Changamoto za kituo, kituo tunaishi katika nyumba ya kupanga na hatuna mfadhili maalum. Watoto wote wanasoma kuanzia baby class mpaka high school na mpaka vyuo. Watoto waliomaliza vyuo hawajafanikiwa kupata kazi. Kuna watoto wamemaliza chuo cha diplomasia, chuo cha uhasibu, chuo cha sheria na vyuo vya VETA. Katika hao hakuna hata mmoja alofanikiwa kazi. Kuna watoto ambao wamefaulu vyuo shule za high school ambao wanasoma Mbeya, Kilimanjaro na Tanga. Kuna watoto wa form 4 waliomaliza na kuna ambao form 1 mpaka chekechea. Hizo ndo changamoto za hapa. Na kuhusu mambo ya malazi, hatuna magodoro wala vitanda. Kuhusu nauli za shule, chakula ni kitu cha kila siku. Tunaomba mtufikishie kwa wadau na serikali waweze kutusaidia, na hususan kanuni na sheria za ustawi wa jamii. Hatutakiwi kuwa eneo hili ambalo ni dogo, nyumba ya kupanga, na tuko katikati ya raia. Tunatakiwa tuwe nje ya mji na nyumba iwe kubwa na sehemu ya kuchezea watoto. Ndio kinachotuweka mpaka sasa tupate hati ya usajili ya ustawi wa jamii. Tunaomba ushirikiano wenu na mjitolee kwa moyo mkunjufu, kwa sababu watoto wote wanasoma na wanaelewa na wanafanikiwa na faulu.